I think I've been cheating for not long enough. Yeah. Yeah, not long enough. But before hata aanze kukuja sikuwa na cheat.
Nataka naomba uwe precise, utuambie kama ni miaka 2, miaka 6.
Not years. It's almost months, like 6 months, like nakupenda.
Accept it. Like, siwezi accept. For real, I can't accept.
Babe, imagine find a place in your heart for real to forgive me for real.
In fact, all the places are currently filled.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support ambao mnazidi kutupea pale YouTube, ladies and gentlemen. Unajua isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kama huja subscribe mpenzi mtazamaji, na kusema ze subscribe, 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 alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Ukiniona hapa unajua nimekuja hapa kwa ajili moja tu, kwa jambo moja tu la kuhakikisha kaka yetu pale Eugene Malika amepata haki yake. Nani asiyejua Eugene Malika? Eugene Malika ni yule jamaa mmoja ambaye amekuwa akifanya kazi ya jeshi pale Marekani, US Army. Sijui vizuri lakini ako na jamaa mwingine hapa. We jamaa ukimwangalia tu hivi jamani, unajua ni Mkamba tu.
Eh? Tabia yelu.
Mkamba tu. Lakini kabla hajasema, nimesahau kitu kimoja, jambo ambalo linashtua director wangu mpaka anasema jamani, siku hizi nafanya kazi ambayo ni chafu ama inakuwaje?
Mhm.
Lakini kuna jamaa fulani pale alisema kuna editing moja ambayo siku hizi umeanza kufanya kama imeiva.
Mhm.
For that reason, shika hii hela kwanza. Director, shika hii hela kwanza. Hii ni ya soda hii, sababu nafanya kazi mzuri, sio? Right. So guys, jitambulishe kwanza bro.
Mambo vipi? Hope kila mtu ako fiti, pia mimi niko fiti, namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha. Kwa majina ni Gideon Official. Hiyo ndio jina ya mtandao.
Jamaa yupo hapa kwa ensure ya kwamba security iko fresh kabisa. Jamaa yupo hapa mazee. I'm so sorry bro. Lazima ufurahie hata kama kimekuramba.
Hata kama amejam.
Ah, bro, mambo imekuwa noma bana.
Eh? Mambo imeharibika.
Mambo imekuwa noma.
Au umefikiria jambo ambalo ulishuhudia siku ambayo ilikuwa ya jana.
Story ilienda hivyo bro. Si hata wewe mwenyewe uliona. Sio poa, sio poa.
Si fresh.
Sio fresh bro.
Baada ya kupanda ndege kutoka Marekani kuja kumuona mpenzi wako, uje ufanye jambo ambalo linaitwa kama ni proposal. Proposal inaitwaje kwa Kiswahili? Kuchumbiana, sio?
Kitu kama hiyo.
Unajua kaka Kiswahili wewe wewe wewe.
Kiswahili.
Eh?
Ndio.
Mazee pole, lakini nakuanga hivyo sometimes.
Mm.
Lakini mi kuna mambo ambayo yamenishtua bro. Unajua in most of my loyalty test ambazo nimefanya pale, ni moja moja unaweza pata ikiwa inaelekea vizuri. Maana unapata kidogo pale jamaa amecheat kwenye mapenzi mazee. Jamaa ame invest na mrembo. Hata kitu ambacho ameinvest pale, unafika unapata kwamba jina ambalo limetumika pale na inaweza kuwa ya mrembo ama mwanaume, kinakuramba zaidi.
Mm.
Yeah.
Natumai yako ilikuwa majina yako, sio?
Kila kitu nilikuwa nahakikisha iko kwa jina yangu. Yeah.
Lakini bado ukiwa ng'ambo.
Yeah.
Unajua sasa hivi kuna teknolojia kaka.
Kuna teknolojia.
Hebu advice ndugu yetu hapo. Mwambie kuna teknolojia.
Sahii kuna vitu mingi zinaendelea, unaweza tumiwa kitu ukifikiria ni yako, hata title deed. Kuna wasee wameiva kwa hizo vitu, unaandikiwa unafikiria ni yako.
Mwanzo watu ambao wako pale majuu, mtu akiwa sijui ni Saudi Arabia, US,
Mm.
Lakini
Hapo Canada.
Yaani vitu zenye zina happen huku nje ni mingi sana, ama unaambiwa kuna kitu unajengewa, tunaenda unapigiwa picha kitu ya wenyewe, unatumiwa wewe kwa mind uko zile za kama ni tuseme kama ni kamjengo hivi unaendeleza, unafikiria kanaenda smooth, unatumiwa saa hii imefika wapi?
Maze.
Si unajua mwenye hiyo nyumba obvious, kama ni nyumba yeye anaendelea kujenga baraza, unajua ukiwa huko unatumiwa tu, unaambiwa saa hii tumefika hapa, saa hii tumefika hapa.
Ni kweli. Anakuonyesha progress. Tumefika hapa.
Baadaye unakuja unafika Kenya unapata wa
Anyway guys, you are not discouraging our brother here ama hatumvunji moyo. Unajua sisi tupo hapa kwa ajili yake. Kikienda vile ambavyo kitaenda, daktari yupo. Sio?
Hamna shida.
Tuelekea pale. Yule mrembo alikuja hapo kitambo sijui, lakini amekuwa akiinsist PL PL. Unajua alikuwa anataka nimpige kuni hiyo mwanzo. Najua angalia hizi video zangu nowadays juu ni wewe uko ndani
So
Eh,
sahi kinakukanyaga.
unajua mambo imekuwa tight kidogo.
isha kuramba.
Imekuwa tight lakini tunakubali tu.
Tutakubali sio? Mimi nikae wapi?
Unaweza kiti hapo tu.
Karibiana na mpenzi, acha nikae katikati. Ndiposa sauti tuipate kwa njia ambayo ni bora tena zaidi.
Acha nini wasikie bei za hapa.
Beka. Moja ya kwanza bro.
Tumemwabush tena.
Jana wakati nilikuwa naangalia Ile video unajua director ndo anaona vitu mingi pale, lakini niliona ka kitu fulani tu kazuri hivi kabahasha kameandikwa Rebecca. Kwani mlikuwa mmetoka wapi?
Unajua kuna vitu kadhaa zenye nilikuwa nafikiria kumfanyia huyu Beka na oh.
Unaweza ongeza sauti kidogo tu.
Kuna vitu kadhaa zenye tulikuwa tumetoka kuchukua pale hivi kwa mall na hata ni mwenyewe alikuwa amezibeba. Aende angalie mwenyewe. Sikuwa nimemwambia kwa sababu alibaki pale kwa gari, nikaenda nikampatia hizo vitu. Nilimleta tu pale hivi, nikataka aende afungulie nyumbani. Pengine alienda akafungua ama sijui, pengine alitupa, siwezi jua.
Siri yenu hiyo. So bro, lazima kwanza niseme shukrani kabisa. Unajua nilikupigia simu mara kadhaa au kunachukua.
Sikuwa napatikana.
Director akakupigia simu kunachukua, lakini ukanipigia mida ya saa 9 hivi kama sijakosea, sio?
Yeah. Yeah, ilikuwa saa 9.
Ukaniambia ilikuwa saa 9, sio?
Yeah.
Ukaniambia nakuja, lakini nakuja sababu moja tu, vitu zangu ambazo nilikuwa nafanya na huyu mrembo nazitaka.
Yeah, ni kweli.
So na huyu mrembo amekuwa akinisumbua sana. Na huyu mrembo ni kama kuna vile ambavyo hajatosheka kimapenzi vizuri. Unajua jana alinisumbua kidogo. Lakini naelewa, unajua ni hasira sometimes, sio?
Yeah.
Lakini sasa hivi ilikuwa hasira.
Ilikuwa hasira.
Umejitetea hapo kaka.
Si hasira, unajua pengine ni tabia yake, hatuwezi jua ni tabia yake.
So bro, alikuwa ameinsist sana like nikulete hapa. Kuna jambo ambalo anataka kukuambia, ndio maana nikaamua niwakutanishe hivi. Na kwa sababu mko na heshima nyinyi wote, mko hapa. Naomba tumsikize anasemaje.
Okay, mi nilikuwa nataka ku apologize.
Njoo apologize hapa katikati. Usije uka apologize useme nilikuwa nimekulimit kwa mpenzi wako.
Kwa sasa si wapenzi. Sasa hii pengine ni mambo mengine tu.
Okay, mi nilikuwa nataka ku apologize for cheating, for the nudes.
So umeadmit, ameadmit alikuwa na cheat.
Yeah, for cheating.
Mwache tu amalize tusikie.
Yeah, for sending the nudes. Yeah, nilikuwa tu nataka ku apologize. At least you find in your heart a place you forgive me.
So before react in any way, ni vizuri nimuulize swali. Unajua sometimes wewe unaweza kanyagia sababu ni mpenzi wako, sio? So for how long have you been cheating? Because jamaa aliniambia mme date for 12 years, right? Na kuna time fulani alikuja mwaka wa 6, sio? Si hivyo ndo nilielezea?
Yeah, ilikuwa mwaka wa 6.
Mkapatana mwaka wa 6. Alitoka Marekani akaja huko, sio? So tuseme hiyo miaka mingine ama labda before ni tuanze kusanitize, unajua kusanitize ilikuja juzi juzi, si kitambo sana. So for how long have you been cheating your husband?
Okay, since those 12 years, by the way, venye alikuja, I was loyal, but kuna sanda iekaje
Open up your heart.
Okay.
Ndiposa unaona unaweza pata namna ambayo labda anaweza kusamea, sio?
Unaona, we started, unajua mi ni mwanadamu, unaona? Kuna that joto. So I think I've been cheating for not long enough. Yeah. Yeah, not long enough. But before hata aanze kukuja sikuwa na cheat.
Nataka naomba uwe precise, utuambie kama ni miaka 2, miaka 6.
Not years. It's almost months, like 6 months, like I think, yeah.
6 months. Direct nataka unipe drone ya mrembo kabisa, yani moja safi. Wa judge, samahani kidogo. Ma viewers wa judge waseme
Yaweza kuwa 6 months.
inaweza kuwa 6 months ama anatupima huyu. Hebu muangalie. Tuwape dakika kidogo tu mafans watuambie huyu anachiti, anadanganya ama ni mkweli, sio?
Yeah, 6 months, I think.
6 months.
Yeah.
6 months ni mengi mwanzo, hata ukichiti kwa siku moja haya makosa kubwa, sio?
Bado ni kosa, ni kosa tu.
Lakini mimi sijasema msikose kusameheana. Sawa sawa. But Mr. Eugene,
Yes, sir.
you can consider your wife because unajua mmetoka mbali. Juu ameniambia wakati mlikuwa mna date alikuwa shuleni bado, mlikuwa mna push, like pia ulikuwa so down in terms of cash, kifedha ulikuwa chini sana. So mkavumiliana isije ikafika labda jambo moja ndo linawatenganisha, sio? Naona kuna watu ambao hapo director wapo nyuma hapo, pia tutawasanitize kisha baadaye tujue mambo yanakuaje. Kaka, vipi? Kwa salama, tuna sanitize ma couples. Tukimaliza tuje, sio?
Mrembo amekataa.
So ndo nilikuwa na kurequest if kama unaweza find a place in your heart to forgive Your wife, sorry, your wife. Unaweza mwambia sasa hivi.
Okay, for now, there is only one thing that mi nataka tu kifanyike. Kwa sahii ni nataka nijue whatever I was telling her
Oh.
anifanyie kila.
Lakini before tufike pale, tafadhali tu. How are you finding it in your heart? Kuna hiyo space ya kusamehe ama?
Hamna. It cannot work. It cannot.
Seriously?
It cannot work. Kwa sababu already alikuwa amekataa, hajawahi fanya hivyo.
Samahani kidogo, ni kama kuna shida ya nguvu za umeme.
Kwa
Kenya Power wameanguka nayo.
Kenya Power wamecheza kama wao.
hivyo huwezi niambia alikataa kitu mara ya kwanza, tuka insist on it. I remember very well tukiwa pale
Mtu wa pikipiki huyo, sio?
ilikuwa wapi? Ilikuwa pale airport. Wakati ulikuwa unajipanga. Nilikuwa nakwambia tujipange tuende Coast. Uli insist zaidi ya mara kama tatu.
Ni kweli.
Lakini alistick kwa her own words, akasema it wasn't happening. Like she wasn't cheating. Hakukuwa na kitu kama hiyo. Of which alikuwa anatuona hatutajua, alikuwa ananiona sitajua, but nilikuja nikajua everything because I doubted hiyo mambo pia wakati tulikuwa pale Mombasa. Lakini okay, haiwezi for now, haiwezi. It can't.
Seriously.
Sidhani kama kitu yote inaweza work. It can't work.
It's your time, unajua? Sasa hivi unaona ni late usiku, sign 7:20 PM. Sababu ya kuja sasa hivi usiku ni kwamba jamaa wako hapa nimembembeleza walai akuje tuone kama tunaweza tafuta suluhisho. Unajua si vizuri, kazi yangu si kuharibu ndoa za watu, ni ile tunataka kuchunguza tuone kama mtu yuko loyal. Tukipata kuna shida, tuna insist for forgiveness. That is what I do. Yep.
Mi nasikia hadi nimekaa nimechanganyikiwa because I didn't knew. Kosa si kosa by the way. Kosa ni kurudia kosa, unaona? So, me, I just wanna tell you, 12 years by the way, kwa waste, unaona?
Lakini
It's like you wanted, because for real, hadi wewe, look at the big picture, unaona?
okay, for me hii mambo yake I don't think naweza I can buy this story because unajua amekuambia 6 months, right? Amesema on 6 months, but do you think hiyo 6 months ni hivyo vile amesema? How sure are we after the 6 years wakati nilienda mara ya kwanza? Unajua kwanza hakuwa amejua naenda kufanya nini huko. So wakati nilirudi ndio nika have a brief kumwambia what I do. So how sure are we hata after the 6 years, before the 6 years, how sure are we alikuwa ameanza kuchungulia kidogo? And how sure are we after the 6 years wakati nilienda the next 6 years hiyo sasa ndio nikarudi sasa hivi, how sure are we hakuwa anafanya kitu hapo katikati, akuja tuambie ako kwa hiyo ana stick kwa the 6 months? Is it possible?
Mi niko na maswali mingi kwa hiyo story, sababu kitu ya kwanza huyu dem angekuwa mtrue time yenye, sababu pia alimuuliza maswali mingi, uko ready to sanitize simu yako, uko nini nini, na yeye akakeep tu kusema ako ready.
Haiwezi kuwa possible.
Ona, angekuja aseme iko hivi na hivi, unajua hata ingefika hapa.
Haingefika.
Angekuja tu akuwe tu mtu aseme kibebi ilikuwa hivi. Sisi wote ni binadamu tunaelewa, obvious hiyo 12 years ni miaka mingi, so tunaelewa
Lakini unajua si 12 years exactly, maana alikuja mwaka wa 6.
tuseme 6
Nilikuja after the 6 years.
So ukifanya hesabu angekuwa tu ile ya open, watu wanga wanafanya mess, so akuja aseme babe ilikuwa hivi na hivi na hivi, but pole. Sasa niko na swali, huu mwenye tulipigia akaanza kumuita babe, huyu ndiye amesema amekaa naye kwa hiyo 6 months, na je ni kuoana wameoana? Na ile time tulikuwa tumeenda Mombasa alikuwa amemdanganya ameenda wapi?
Sasa hapo swali kuu ni kwamba singetaka tumlete huyo mwingine pale, maana hapa nataka forgiveness, lakini sababu umelileta lazima tulizungumzia, sio?
Yeah.
Yeah, ni vyema.
Utuelezee yule ambaye alikuwa anakuita bibi yake ni nani kwako?
6 months.
6 months.
So for 6 months umekuwa ukiishi na huyu mwanaume mwingine?
Hapana, sasa hapana, 6 months kwa naishi na yeye. Kila mtu alikuwa anaishi kivyake.
Na anakuja na kupiga kuni vizuri, anarudi.
But alisema alikuwa amemchukulia nyumba ingine. Of which inamaanisha huko kwenye nilikuwa nimemweka aishi haikuwa ina make any sense. That means there was another house yenye ilikuwa inatumika kwa the things that they were doing, of which si unaona still we are just going back to the same thing. Ama pengine hata huyo jamaa alikuwa anajua analipia nyumba na kuna jamaa mwingine mwenye alikuwa anakuja pale, hatuwezi jua. But it was clearly indicated hapo kwa simu yake kuna messages zilikuwa zinaingia, so zilikuwa messages mingi, so that means kuna kitu iko hapo bado ile yenye hatujui,
Mingi sana.
Wah.
of which si vizuri tuanze kuangalia kwa sababu already what we were looking for aliconfirm kwa ile call. Ulisikia huyo jamaa alisemaje? Kitu cha kwanza alisema babe, alafu kitu cha pili the guy anakuja anaanza kunitisha, anaona anaweza nitisha, of which there is nothing that that guy can do. Haezi fanya anything, haezi fanya anything. So
So it's up to you guys to decide kama mtasameana, ndiposa tujue mambo itakuwaje.
for me it's a no. It's a no.
So Mr. Eugene, unajua kila mwanadamu huwa na makosa.
Yes.
Na wewe you don't want to extend your sincere apologies to your husband. Hebu apologize. Unajua anaweza pata ile huruma ama inakuwaje director? Huwezi confess.
Hauwezi, hatuwezi. Na unajua kitu cha kwanza already my main point is that mimi nataka tu, okay, nataka tu tumalize hii maneno, like hatuwezi go to that extent ya kusema we are going back to that thing. Like hatuwezi, we can't.
Imagine, babe. So listen, babe.
No, I'm not your babe. Just call me my name. Just call me Eugene.
Imagine I'm okay, babe. You are still my baby, by the way.
No, I'm not.
To me, you are.
I'm not.
And I really, really love you. Like I will take a gun for you, by the way. I'm serious on this. And babe, for real, babe, I love you.
I even don't think.
Like I love you.
No, you love the guy, the other guy.
No, imagine, suskie 6 months mimi azizinifanya nipende mtu.
Hatuwezi jua.
Unaona, 6 good months haziwezi hata kwe babe, you know, babe, imagine how I used to be with you, babe.
No, I'm not.
I really love you.
No, I'm not going to accept it.
For real, nakupenda.
Like siwezi accept. For real, I can't accept.
Babe, imagine, find a place in your heart for real to forgive me, for real.
In fact, all the places are currently filled.
Babe.
Nimezijaza na zile shida zote umeniweka ndani.
Sasa ndio huyu mimi nimekuja, toa hizo shida, toa hizo shida, babe, babe.
All the places hakuna hizo shida haziwezi toka.
Mbona haziwezi, babe? Babe, nakupenda.
Unapenda the other guy
No, imagine 6 months, by the way.
and the guy loves you.